Wale ambao wana matatizo kama ambavyo mtuhumiwa alikuwa anasema kwamba yeye ana matatizo katika ndoa yake, hajawahi kupata mtoto, watafute njia ambazo ni sahihi na zinakubalika katika kurutubisha ama mayai yao au kuondoa changamoto zote za kizazi.
Jeshi la Polisi mkoani Mwanza limemkamata mwanamke mmoja ambaye alimuiba mtoto mwenye umri wa miezi 2.5 katika eneo la Buhongwa mkoani Mwanza na kuondoka naye hadi mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ramadhani Ng'anzi amezungumza na waandishi wa habari na kuthibitisha tukio hili. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 majira saa 2 usiku kutokea tukio la mtoto kuibiwa kule eneo la Dampo, soko la Machinga, kata Buhongwa, ambapo mama mmoja Stella Damas, mfanyabiashara ndogo ndogo, aliibiwa mtoto wake mwenye umri wa miezi miwili na nusu. Huyu mama Stella alikuwa na tabia ya kwenda na mtoto wake katika eneo lake la biashara kule soko la Buhongwa, na ukatokea mteja mmoja akajenga mahusiano na huyu mama mfanyabiashara. Huyu mteja ni wa kike, anaitwa Rose Joshua au Dinda, ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa huko Buhongwa. Huyu Rose baada ya kutengeneza mahusiano na mama wa mtoto huyu alimuiba mtoto na kutoweka naye. Bahati nzuri Damas alitoa taarifa katika kituo cha polisi pale Buhongwa na taarifa zikafikishwa hapo wilayani na hatua za haraka sana zikachukuliwa, na tujaribu kufuatilia nyendo za huyu mwizi wa mtoto na tukagundua kwamba anaelekea mkoa wa Kigoma. Tuwasiliana wenzetu wa mkoa wa Kigoma, polisi Kigoma, na wenyewe tukawapa taarifa maalum, na wakati huo polisi wetu walikuwa njiani kufuatilia yule mwizi wa mtoto. Bahati nzuri juzi tarehe 23 mwezi wa 4, mwezi wa 12 mwaka huu, yule mtoto alikamatwa, yule mwizi wa mtoto alikamatwa akiwa na mtoto, na mtoto baada ya kupimwa alikutwa katika afya nzuri. Taratibu zilifanyika na kumwasilisha mtoto huyo hapa kituo cha polisi cha Central au kituo kikuu cha polisi hapa mjini Mwanza, na kwa sasa hivi tayari mtoto yule ameunganishwa na mama yake mzazi. Nitoe wito tena kwa wazazi ambao wanakuwa na watoto wawe makini katika kuchunga watoto wao pindi ambapo wanatoka nao. Lakini kwa wale ambao wana matatizo kama ambavyo mtuhumiwa alikuwa anasema kwamba yeye ana matatizo katika ndoa yake, hajawahi kupata mtoto, watafute njia ambazo ni sahihi na zinakubalika katika kurutubisha ama mayai yao au kuondoa changamoto zote za kizazi, ili waweze kujaliwa kupata watoto na sio kwenda kwenye hospitali au mitaani kwenda kuiba watoto kama ambavyo imetokea huko. Kwa hiyo upelelezi unakamilika soon, tunasubiri vipimo vya DNA kati ya mama na huyu mtoto ambao wameunganishwa na mtoto na yule mwizi, tuweze kumpeleka huyu mwizi wa mtoto mahakamani. Wazazi wawe na tabia ya kuchunga na kulea watoto wao, ili pamoja na kuona kwamba mtoto yuko katika mazingira salama, kwa sababu kuliibuka wimbi la watu kuiba watoto, na unaona tena mwishoni mwa mwaka huu unataka kuibuka, lakini bahati nzuri limedhibitiwa. Kwa hiyo wazazi, hakikisheni kwamba watoto wenu wanakuwa chini ya uangalizi wa kwenu nyewe wazazi au watu wazima ambao mnawaamini, na msikubali kujenga mazoea na watu ambao hamwafahamu, mazoea ya haraka. Hawa ni watoto, wengine wana shida zao, wanataka njia za mkato za kupata watoto.